Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amewataka viongozi wa serikali katika mkoa huo kutanguliza maslahi ya taifa mbele kwa kusimamia miradi ya maendeleo kwa uhakika. Pia amewataka watumishi wa umma kuwa na uwazi na uwajibikaji kwenye fedha zote za umma kwa kuweka wazi gharama zote za miradi. Mhandisi Gabriel ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa kituo cha afya Kayenze wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Mtangulize maslahi ya nchi mbele. Nawakumbusha tu kwa sababu mnaweza mkafikia mafanikio yaliyotokea ni ya bahati mbaya. Mnaweza mkafikiria hivyo, labda haya mafanikio yamekuja kuja tu automatic. Hapana, yamekuja yana kanuni. Ya kwanza ni kutanguliza maslahi ya nchi ya manispaa mbele kuliko jambo jingine. Kuwa na uwazi na uwajibikaji kwenye fedha zote za umma. Kila mradi, kila fedha inayokujwa, gharama ziwekwe wazi, utaratibu uwekwe wazi, atafutwe anayeweza kutupatia matokeo chanya kwa bei halisi ya soko. Hakuna siri nyingine hapo. Lakini pia ni uongozi mzuri, ni uongozi mzuri chini yako meya na madiwani, kwa kuwa na makubaliano na kufanya maamuzi ya haraka pale ambapo tunahitaji kufanya maamuzi. Oneni jinsi ambavyo mmekuwa baraka kwa kufanya maamuzi sahihi na kutumia fedha kwa haraka. Leo hii wananchi hawa wanapata huduma hapa, ni kwa sababu mmefanya maamuzi mazuri. Nami nawasihi wananchi, kama unasikia kizunguzungu hapa, unasikia kichefuchefu, kiuno kinakuuma, usiondoke baada ya mimi kuondoka hapa, chukua vipimo humu. Chukua vipimo leo hii humu. Tena wasikuulize chochote bure. Kwa heshima ya mkuu wa mkoa, ingieni hapa leo hii. Kwa haya mema mlioyafanya hapa, naomba mniandikie barua leo au kesho, niombe hela nyingine zianzie hapa. Nitatoa sababu moja tu kubwa, kwamba Ilemela wanajua kutumia hela.
Tarehe 26 mwezi wa 10 tulichimba msingi hapa pamoja na mheshimiwa mbunge wetu, lakini na mkuu wetu wa wilaya. Na leo tarehe 2 baada ya miezi mitatu exactly tumeweza kukamilisha na huduma zinatolewa. Hongereni sana wananchi wa Kayenze, lakini vile vile na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi kwa kutupa nguvu na kutupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunatekeleza ujenzi wa kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipewa shilingi milioni 250, lakini utakavyoona kwenye taarifa yetu ambayo tumeiandaa, tumeenda mbali sana, tumekamilisha majengo matatu ambayo tuliambiwa, ambapo ni jengo la OPD, lakini tuna maabara hapa pamoja na incinerator kichomea taka. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tumeenda mbali zaidi, tumeweza kuongeza kwa nguvu za wananchi na jitihada za kata hii, tumeweza kuongeza na mashimo ya taka ambayo hayakuwepo kwenye mpango huu. Lakini vile vile mheshimiwa mwenyekiti, bado wananchi hawa wameweza kubakiza change kubwa sana. Ukiangalia vifaa ambavyo utaviona kwenye orodha iliyobaki vina zaidi ya thamani ya shilingi milioni 2.5.